Jamii yoyote ili iweze ikapata maendeleo endelevu na kujitambua ndio nafasi iliyo kubwa kuliko nafasi nyingine zote, yaani kutambua thamani ya maisha, thamani ya uhai wa binadamu. Sa duniani leo hii dunia imekubaliana kimsingi kwamba ifikapo mwaka 2030 kuna malengo 17 yanatakiwa yatekelezwe, na malengo hayo yametengenezwa kwa misingi ya vipaumbele. Kipaumbele cha kwanza ikiwa ni kuondokana na umaskini katika dunia yetu, ya pili kuondokana na swala la njaa, ya tatu ni swala la afya bora na ustawi wa jamii, na la nne ni elimu bora sawa shirikishi kwa wote, la tano usawa wa jinsia, na la sita ndio maji safi na salama. Sasa, ili haya yote yaweze yakatekelezwa mpaka la 17 la mahusiano na mataifa mbalimbali, lazima tuwe na mifumo inayolinda utu wa binadamu, mifumo ya wazi, mifumo yenye kutoa haki, mifumo ambayo inahakikisha amani ya dunia inakuwepo. Sasa ili mifumo hii iweze kawepo na taasisi hizi ziweze kaimarika, Tanzania hatuna budi kuhakikisha usawa wa jinsia kama ulivyo lengo la tano katika maendeleo endelevu ya dunia linazingatiwa. Tutayazingatia vipi? Tutayazingatia kwa sisi wenyewe kujitambua na hasa kuweko na utashi wa kisiasa wa kusimamia jambo hili, ikianzia kwenye mazingira yetu ya kielimu, hasa elimu isiyo rasmi, mfumo wa elimu ule wa kati, non formal education, na mfumo wa elimu ulio rasmi. Sasa tunaona kwamba wakina mama ndio wapiga kura walio wengi. Tunaona kwamba kina mama kiidadi population ni wengi kuliko wanaume. Na kama wakina mama ndio walio wengi, ni namna gani yale mazingira unapoanza kusoma kuanzia elimu ya msingi, ukija sekondari, ukija mpaka vyuo na kuendelea mbele, inazidi kupungua, kwamba kuna tatizo la kiutamaduni, kuna tatizo la mfumo usio rasmi wa elimu. Ni namna gani sasa inaweza ikawa ni shirikishi mila zetu na hasa masuala ya siasa zilizo safi. Tukaondokana na kwenye propaganda, tukaenda kwenye siasa zilizo safi, kuona kwamba jamii hii itapata maendeleo endelevu kama itashirikisha kila mmoja wetu, na nafasi ya kina mama ikiwa ndio wazalishaji wakuu katika taifa letu na dunia kwa ujumla, na nafasi ya mama katika malezi na makuzi ya kuijenga dunia yetu, hasa nguvu kazi ambayo ni rasilimali watu, na utulivu wa ndani katika misingi ya kuhakikisha utu, utulivu wa ndani ukizingatia muda tulionao sisi Tanzania tuko wapi? Swala la fedha na mengineyo haya yatafuata baadaye, lakini swala la utu, utulivu wa ndani na swala la muda tunafanyaje? Namna gani tuimarishe taasisi zetu hizi? Namna gani tuhakikishe vyama vyetu vya siasa? Namna gani tunahakikisha mifumo tuliyojiwekea ya kikatiba, ya kisheria, ya kikanuni yanazingatia haki? Tukizingatia haki tutakuta tumeimarisha lengo la 16 la malengo endelevu ya dunia linalozungumzia swala la haki, amani na mifumo au taasisi zilizo imara. 2015 akina mama walioenda kwenye majimbo ya uchaguzi wakachaguliwa walikuwa ni asilimia 9.5, na kwenye madiwani ndio inafika mpaka asilimia 5. Tujiulize, kama mfumo wetu, katiba yetu inazungumzia lazima kupita kwenye vyama vya siasa, kwa nini upigaji wao kura ni asilimia 53, lakini kwenye kuchaguliwa wanafika mpaka asilimia 5 kwenye ngazi za madiwani, kwenye ngazi za wabunge inafikia asilimia 9.5. Lakini lengo la Tanzania nini? Japo tumeshavuka ile asilimia 30, ambapo leo hii tuna asilimia 36 ya wabunge waliko ndani ya bunge, lakini bunge liko ngazi ya juu kabisa. Kuna vile kwenye ngazi za vijiji, ngazi za vitongoji, njoo kwa madiwani. Namna gani sasa hawa walio tulioshiriki sote kwa pamoja kulijadili liweze likaingia kwenye jamii, likaingia kwenye taasisi zetu, ili maamuzi yao yakafanyika kwa ajili ya kuifanya Tanzania kuwa sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi, na kuweko na usawa na haki kwa wote kwa kuzingatia misingi ya utu, na yote yafanyike kwenye mwanga badala ya kukumbatia giza.